Baba, tafadhali naomba unisikize leo na sio unisikie. Tunakupenda sana. Wanasema moto unaounguza zaidi Jahannam umeandaliwa kwa ajili ya wale unaowaona. Baba, wakasema tena kiongozi bora Afrika ni yule anayechaguliwa na wananchi wema wasiopiga kura. Najua nyakati hizi meza yako ina karatasi nyingi zinazohitaji urafiki wa dhati na saini yako, na mimi sina lilokuwa nje ya hizo. Nataka tu nikwambie langu la rohoni, mitaa sio rafiki tena. Kipindi unapojitahidi kumaliza matatizo mengine, yale yanayopewa kipaumbele kwa ukubwa wake, hili limeshakuwa kama lishakosa dawa. Baba, unga umeshakuwa ugonjwa wa taifa. Lakini wapi, tumejaribu kuimaliza kero hii? Nini hatuna kwenye hazina zetu zinazotegemewa kwenye uzalishaji wa bidhaa hii muhimu kwenye maisha yetu? Hii aibu baba, sio siri tena. Stori hazihusishi harakati za pesa peke yake kwenye vijiwe na sehemu za kazi. Michongo itakuwa sehemu ya maongezi, lakini mwisho tutaulizana, unga tunatafuta wapi? Tunaumia. Historia inatuhukumu kwenye hili. Haijawahi kutafutiwa uvumbuzi kwenye bajeti zinazotolewa kwa picha nyingi na mijadala ya muda mrefu kwenye bunge lako tukufu, lakini matokeo sio tegemeo kwa wananchi. Tunategemea huku tuwe tumeshatoka baba. Hebu badilisha maswali yetu kwenye vinywa tunavyovitumia kuonekana tunanongwa. Tusiulizane kuhusu vitu ambavyo wenzetu wameshasahau kwamba vinaweza kuwa tatizo. Tuige mfano. Baba yangu, unapambana sana mlezi wetu. Nyuma yako kuna medali na miundombinu mingi tunayosubiri ishe ili tukupongeze kwa makofi na dua. Lakini la unga lisiwe katika hayo. Hili limebeba maisha ya watu na linafanyika kimzaha sana. Baba, tunahitaji kuzuia maandamano na kuhimiza vijana wafanye kazi. Kwa nini wasiandamane huku chumba cha pili cha jirani harufu ya sima inawakata puani? Mbona kama dunia wanamoishi wanaongea lugha ya maendeleo, unga sio sehemu ya kampeni zao zaidi kuhimiza wasonayo yapate. Kwa nini sisi baba? Tusaidie. Haina haja ya kusubiri wapinzani wa posti kwenye akaunti zao ili waikumbushe wizara yako kuhusu hili. Kunao wanaohitajika kuwajibika kwa hili. Baba, unga ni nguvu kazi. Kama vilio vingi vyetu vimekosa majibu, kwa nini tuongeze swali lingine lenye majibu yanayofanana na uzembe wa hao vijana wako wa chini? Bungeni kinajadiliwa nini kama kitu sensitive kama hiki kinachukuliwa poa? Kwenye hili kama wananchi tunajifunza kipi? Tukae kimya tatizo liendelee au tupaze sauti msaada utendeke? Baba yangu, unga ni ajenda inayohitaji kupewa kipaumbele. Nisamehe kama sauti yangu itakufikia katikati ya mengi unayoyapambania ili heshima ya nchi iwe mahala pake. Lakini hili limeniuma baba. Kwenye unga ni kama tumevunja nazi ya kafara iliyoharibika. Nakutakia kila la heri, na ni mategemeo yangu hii sauti ya unyonge itakufikia kama ombi la wananchi wako. Tunakupenda. Mimi siye mjuaji anayeongea sana. Natumai utalifanyia kazi baba. Ni mimi kijana wako Mhifadhi Nongwa, Mswahili, Babu Steven. Shupavu, Amri Jeshi Mkuu. Tunakupenda na kazi iendelee.